Leo mmeona ameamka na ubora wa hali ya juu, Simba anapata mabao manne, mawili amehusika moja kwa moja, ni performance kweli kweli. Lakini kwa kipekee kabisa nimeridhishwa na kufurahi kwa pressure inakuwa kubwa kama anakwenda mechi ya pili ya tatu hajafunga bao. Lakini leo Dese Mukwala anafungua rasmi akaunti yake ya mabao. Goli alilolifunga ni msaada kwa Simba, lakini ni msaada kwake yeye binafsi kwa sababu linampa sasa confidence mkaribisha rasmi katika ligi ya Tanzania. Imani ni kwamba kwa kufunga goli huku maana yake anajifungulia milango ya kufunga zaidi katika michezo inayokuja.
Dese alikuwa hapa na amesema msimu huu anatarajia magoli 20 kwenda juu. Unaiona nafasi ya Dese kuchukua 15 kwenda juu.
Kama mwenyewe amesema, nani mwingine anaweza akazungumza tofauti na hapa? Kama viongozi kuhakikisha kwamba anamsaidia anatimiza hilo, na timu wachezaji wenzake wanamsaidia kutimiza hilo. Kama tayari mchezaji anacheza akiwa na malengo, akiwa na roadmap, ni rahisi kwenda kuifikia. Na mimi naamini katika uwezo wake. Ana uwezo mkubwa sana Dese Mukwala. Ni mchezaji ambaye amekamilika sana. Anavyozidi kupata muda, anavyozidi kucheza, atafunga sana. Anaweza kazidi hata hayo magoli 15 insha Allah.
Valentino Mashaka Mashaka anazidi kuondoa mashaka wana Simba.
Ya huyo naye nilisahau kumzungumzia bana, kumradhini.
Okay.
Valentino Mashaka Mashaka anafunga goli lake la pili. Ukitazama dakika anazocheza na kazi anayoifanya ni vitu viwili tofauti. Mechi zote mbili amekuwa akiingia kutoka sub na kila akiingia lazima afunge goli. Tafsiri yake ni kwamba ni silaha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu Davids. Mwalimu Fadlu Davids kwenye mechi anakaa anakuwa anazungumza na Valentino, anamwambia unaona pungufu A, unaona pungufu B, unaona C, ukiingia nenda akafanyie kazi. Na unamuona Valentino akiingia hachukui muda mrefu kupata goli, yaani akiingia ndani ya dakika chache za mwanzo, maana yake ni kwamba anaingia akiwa tayari na maelekezo, akiingia anakwenda kuyafanyia kazi. Ni faraja kubwa kumchukua mchezaji kutoka timu kama Geita na anakuja Simba Sports Club anakuwa na kiwango kizuri, ni jambo la kufurahisha. Yaani hajapata mshangao na hajapatwa na uzubaifu wa timu kubwa. Moja kwa moja ameingia na anafanya kazi kubwa.
Baada ya kupata ushindi mnono kwenye NBC Premier League na pia ratiba imetoka, tumeona mko na Ahli Tripoli kutokea kule Libya. Wapo ambao wanasema makundi wataingia wao tu, hakuna timu nyingine ya Tanzania ambayo itakwenda kuingia hatua ya makundi. Ahli inaweza kuwazuia semaji?
Mpira wa miguu hautabiriki, lakini sisi tunajiandaa kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tunaelewa ugumu wa kupata matokeo hasa katika nchi kama Libya. Hatujakwenda muda mrefu huko, kwa hiyo mazingira pia yanatuchanganya changanya, lakini lazima kumbuke kwamba sisi ni Simba Sports Club, tutapambana kuhakikisha kwamba tunakwenda hatua ya makundi. Hilo wala halina mashaka. Timu ya kutupeleka makundi ya kombe la shirikisho tunayo. Vijana wanatambua kwamba hayo ni katika malengo yao na ni katika malengo yetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, tunakwenda kujiandaa. Mechi ni mwezi wa 9, tutakwenda kufanya balaa kubwa hapo Tripoli.
Wawakilishi kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club pekee. Ni sahihi kusema kwamba mabingwa ama wenye shughuli zao wanarejea mzigoni?
Sijakuelewa.
Nyie mmebaki wenyewe ndio wawakilishi kwenye michuano hii. Ni sahihi kusema kwamba michuano yao wanarejea, kwa maana tutaona performance ambayo itairidhisha nchi, mmebaki wenyewe.
Coast ikatolewa?
Mmebaki wenyewe semaji. Kwani umefurahi?
Coast ikatolewa na yeye?
Katolewa kaka. Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah kaka.
Nisiwe mnafiki. Una uhakika Coast ametolewa kaka?
Kosti shughuli yake imeishia hapo kaka.
Wewe kwa mimi na mimi. Ngoja Kapaya.
Mechi imeisha suluhu.
Eti Coast wametolewa
Aggregate 3-0.
3-0. Kwa hiyo Coast na Azam wametolewa.
Wamenyolewa.
Ni jambo la kufurahisha kwa namna moja na la kuhuzunisha kwa namna.
Okay.
Nimefurahi wamerudi tayari.
Ah, wapo mjini.
Nimefurahi pakubwa sana Azam kutolewa, na hili siwezi kulificha hata kidogo. Furaha yangu haina kifani kusema kweli, sababu Wao walidhani ni rahisi na walidhani ni kawaida, kumbe nahitaji a very strong commitment and a very strong team.
Kwenda ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo wametolewa, nimefurahi. Na wakati tunapambania nafasi ya pili tuliwaambia, you guys hamwezi Champions League, hamwezi Champions League jamani, hakunaga huko, hakunaga JKT na nani huko huko, nakutana watu wameuma meno vibaya vibaya, na hatimaye limewakuta baya ambalo mimi limenifurahisha pakubwa.
Na uhakika mtapata
Lakini ningependa kuwaambia kitu kimoja, wasikate tamaa na project yao, hawako mbali sana na mafanikio. Simba tumetawala hivi sasa soka la Afrika baada ya miaka 80 na kupita. Azam wana miaka 10 tu, si miaka 8, si miaka mingapi. Hivi sasa tumesimama imara, sisi ni katika timu tishio barani Afrika, tukishika nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi kwa sababu kukosea kwao kunawapa nafasi ya